Ni siku nyingine tena, ikiwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 3 ya mwezi wa 11. Ni siku ambayo nina furaha kweli kweli, kwa sababu ni siku ambayo tumekuwa tukisubiria tangu tulipotangaza katika magrupu yetu ya WhatsApp kwamba hivi karibuni tunaenda kuanza kurekodi na kuonesha mlolongo wa ufugaji wa kuku wetu wa MWENDOkasi. Kwa hiyo lengo la video hizi ni kukuonesha wewe mteja ambaye hujawahi kufuga kuku wa MWENDOkasi ni namna gani kuku wa MWENDOkasi wanaweza wakafugwa kwa wingi na wakapendeza na wakawa wazuri wakakua haraka pasipokuwa na changamoto yoyote ya magonjwa na taratibu zote ambazo huwa zinatumika katika kufuga kuku wetu wa MWENDOkasi. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka hapo tutakapofikia kuku wetu wanataga, basi tunaposema jamani, yai letu la kwanza ni hili hapa na limepatikana siku ya ngapi. Kwa hiyo kila hatua tutaweza kuielezea na kuonyesha kwamba kuku wetu wamefikia umri huu wanapewa hiki, wamefikia umri huu wanapewa hiki. Hii ni darasa kwa wale watu ambao hawajawahi kufuga kuku wa MWENDOkasi, lakini pia kuna wale ambao walijaribu kufuga kuku wa MWENDOkasi lakini changamoto zikajitokeza wakashindwa kufahamu namna bora za kuweza kuwafuga kuku wa MWENDOkasi. Anyway, nisikuchoshe sana na mazungumzo mengi. Nakumbuka kuku wetu wa MWENDOkasi huwa tunawalea katika kipindi cha joto kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya hapo tunaweza kuwapeleka katika mabanda. Karibu ndugu mpenzi mtazamaji katika safari yetu hii murua pendwa na ambayo watu wengi sana wamekuwa wakisubiria. Kumbuka kuku wa MWENDOkasi F1, narudia tena, kuku wa MWENDOkasi F1 kutoka Kuku Village ndio habari ya mjini, ndio kuku wa kibiashara na ndio kuku ambao wa kienyeji mbegu bora wanaokua haraka wa kuweza kutimiza ndoto zako wewe katika ufugaji wa kibiashara. Karibu. Sasa basi, bila kupoteza muda ninakuonesha hatua ya kwanza kabisa ambayo tunayoanza ya maandalizi ya chumba cha kulelea vifaranga. Unaona kuna ngazi hii hapo, tupo tunaendelea kufunga juu kwenye sehemu zinazopitisha hewa, tunafunga ili kuzuia upepo na baridi. Unaona sehemu hizo hapo zote tunazozifunga kuzuia upepo pamoja na baridi. Kwa zoezi linalofuata ndio hili hapo. Hapo bado hatujapafunga na tutapafunga. Kisha ukiangalia humu ndani kuna nyaya nyingi sana zinaning'inia. Unaona kuna hata ile pale chumba kimeshasafishwa kabisa, tumeweza kukikwangua na kuweza kukipulizia dawa. Kwa hiyo tumetumia disinfectant kuweza kumwagia kabisa ili kuweza kuzuia kama kulikuwa kuna vimelea vya magonjwa viweze kuondoka. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza kabisa ya kuandaa chumba ambacho utakachoweza kufugia kuku wako, lakini pia ni hatua ambayo utakaweza kuitumia ya kuweza kukisafisha kabisa kwa disinfectant. Disinfectant nafikiri mnaifahamu, kama ambao hamuifahamu ni ile dawa ya kuua vimelea vya magonjwa. Mara nyingi imekuwa ikitumika kwa kuku. Dawa hiyo hapo huwa tunachanganya na kuweza kupuliza. Tunachanganyaje? Tunachanganya milzi 2.5 kwa lita 1. Kisha hapa tulimwagia kabisa. Mara kwanza tulispray, baadaye tukamwagia kabisa na kufagia, ili kama kuna changamoto yote ambayo iliweza kuwepo iweze kuona au tuweze kuondoka kabisa. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyoandaa banda letu. Haya sasa, zoezi letu la kuziba kote kwa ajili ya kutoruhusu upepo baridi limekamilika. Sasa zoezi linaloenda kufuata ni zoezi la kutengeneza blue down. Aina vifaa vya awali ambavyo vinaweza kutumika katika kutengeneza blue yetu na haya hapa. Haya huwa anaita majalada, lakini na karatasi fulani hivi inakuwa mareda na ni ya kaki. Haya huwa tunatumia kwa ajili ya kutandika chini. Na maana ya kwanza kabisa, kama ndio unaanza, weka mawili mawili, kwa maana kwamba yabebane, ili kuweza kukata unyevunyevu pamoja na baridi kutoka chini ardhini kuweza kuwafikia vifaranga. Lakini pia ukiacha hilo, kuna ceiling board haya hapa. Haya kama ceiling board ukiangalia hili hapa ni kipande.
Kipande cha ceiling board hiki kilikuwa ni cha urefu wa futi 8 kwa futi 4, kimekatwa katikati ikawa na urefu wa futi 2 kwa futi 8. Kwa hiyo urefu wa futi 2 kwa futi 8 ambao tumekuwa kila siku nikiuongelea ni huu hapa ambao ndo wa mahali ceiling board. Kwa hiyo tunaenda sasa kutandika ni majalada yetu au magazeti yetu. Anyway, kabla sijasahau, kama nishindwa kufanya hicho kitu, naweza kutumia magazeti. Kwa hiyo ninaenda kutandika kama ifuatavyo. Haya, zoezi sasa la kutandaza magazeti au majalada limekwisha. Sasa tunaenda kuseti bluda yetu, na mara nyingi tunafanya nini ili bluda iweze kukaa katikati pasipokuwa na vikwazo vyovyote, kuliko ile kuanza kutanguliza bluda alafu unakuwa unainua unaweka magazeti, sometimes inakuwa haiko poa sana. Kwa hiyo zoezi linaloenda kufuata ni zoezi la kuweka bluda. Bila shaka sasa bluda letu limekamilika hapa, yaliyobaki ni marekebisho madogo madogo. Kwa mfano kama pale ukija kuangalia ceiling board zote zilizozungushwa zote zinaweza kukaa vizuri. Pale ndio sehemu ambapo tunapaita kama ni joint ambapo haiziwezi zikakaa pamoja sawa. Kwa hiyo inabidi hapo tutafute tofali tuweze kuzuia ikae hivi ili mwisho wa siku vifaranga wasiweze kutoka bali wabaki humo ndani ya mfumo. Kwa hiyo ukiacha hilo, zoezi linalofuata sasa ni zoezi la kufunga taa. Unaona sasa brooder yetu tumeshaiseti tayari. Kwa maana yake hapa tunaweza kujua taa zetu zitaweza kukaaje. Kwa hiyo taa ninazoziongelea hapa ni taa za joto. Kwa hiyo taa za joto tutajua taa za joto zitakaaje, kwa maana kwamba tunaenda kuseti namna gani taa za joto zitaweza kukaa. Haya, kwa tulivyosema, zoezi linalofuata ni zoezi la kuweka mifumo ya umeme kwa ajili ya taa za joto kwa kuku wetu. Sasa hii hapa ni fimbo ambazo tumezitengeneza ambazo tutazifunga zitaning'inia juu, na hiyo ndio zoezi la kwanza kabisa la kuweka setup kwa ajili ya taa. Maana yake kwamba katika brooder yetu tunaenda kutumia taa nne. Hizo taa ya kwanza itakaa pale, ya pili itakaa upande huu, ya tatu huku na ya nne huku, ili iweze kufanya distribution ya joto iweze kutosha kabisa katika brooder yetu nzima. Bila shaka umeona jinsi inavyokaa, kwa maana kwamba taa ya kwanza pale, ya pili hapa, ya tatu hapa na ya nne hapa. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya pia sasa hivi ni kwenda kufunga holder, kwa sababu mpaka dakika hii tuna holder mbili. Zoezi hili la kufunga umeme, kama wewe sio electrician, na kuomba tafuta fundi. Kama wewe sio mtaalamu wa umeme usifanye, utaunguza nyumba, utaunguza kuku, utaunguza banda, utaungua hata wewe. Kwa hiyo usifanye masuala ya umeme kama wewe sio mtaalamu wa umeme.
Haya, sasa zoezi la kuwasha taa nafikiri tumeliona wote na taa zimewaka. Kwa sasa hivi tunachoenda kukifanya ni kusubiria chumba kiweze kupata joto ili tuwaingize vifaranga wakute katika mazingira ya joto. Hiyo ni muhimu sana kwako wewe mfugaji, kwamba unapoweka vifaranga wako hakikisha joto la chumba chao linakuwa tayari limeshapatikana, hivyo wakifika wao watafurahia mazingira, watachangamka, wataendelea kula. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukiwasisitiza watu wanaofuga vifaranga wa mwendokasi wapokee vifaranga. Kama unaweza chakula chako kitwange, kama huwezi kukitwanga basi kipitishe katika mashine kiweze kusagika ili tuweze kuwa cha chenga chenga zaidi. Lakini pia wakati tunapoenda kukisaga ipo chakula tutakichanganya pia na coccidiosis ili kuweza kuzuia coccidiosis. Kwa hiyo hiko ndicho tunachoenda kukifanya kwa chakula chetu. Basi vifaranga wetu wa mwendokasi lazima tuwachaje ili iweze kuingia kwenye brooder. Pia hilo zoezi tutaweza kukuonesha kwamba tunachanja alafu wanaweza kuingia kwenye brooder. Kwa hiyo ni kamchakato kidogo ambao wanahitaji maandalizi kabla. Nafikiri tangu tumeanza umeona mpaka dakika hii. Endelea kuwa nasi. Haya, zoezi sasa la kuandaa brooder tumemaliza, tumeweka taa yote tumemaliza, sasa hivi iko vizuri tu, na chakula tumeshakwenda kukisaga, kimeshakuwa unga unga, nafikiri unauona kwa haraka haraka. Ukiangalia kinakuwa kina vipunje vidogo vidogo na vikubwa vikubwa. Sasa hii ndio standard ambayo ni nzuri kwa vifaranga ambao ni wa day one, kwa sababu watakula chakula chote na bila changamoto yoyote, na as wanavyozidi kukua wataweza kuwa na uwezo wa kula hata vipunje vikubwa vikubwa. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho tulikuwa tunakwenda kufanya. Sasa zoezi linalofuata sasa hivi ni la kumwaga chakula kwenye muda yetu. Nafikiri unaona jinsi tunavyomwaga. Tunamwaga kwa kukitapanya ili mwisho wa siku vifaranga wenyewe wasambae, wasikae sehemu moja. Hiko ndicho ambacho unachotakiwa kukifanya. Baada ya hapo sasa utaweka drinker. Drinker zenyewe tunaziandaa kwa maana kwamba tutaziwekea glucose kwa ajili ya kuwapatia nguvu, na maana yake kwamba ni maji yenye glucose. Ukiacha hilo kwa haraka haraka, baada ya kuandaa drinker zetu hizo, tutakwenda kuwaweka vifaranga wetu humu ndani, lakini kabla tutawachanja na tutakuonesha zoezi la kuwachanja vifaranga hao. Chanjo tunaowachanja ni chanjo ambayo inawasaidia na kuwakinga kwa ugonjwa wa infectious coryza. Kumbuka sasa hivi infectious coryza ni ugonjwa unaosumbua sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa ratiba ya kuku wa mwendokasi, infectious coryza unatakiwa uichanje siku ya kwanza. Kwa wale watu ambao wanaofuga kuku wa mwendokasi wanafahamu taratibu nini wanachotakiwa kufanya na miongozo inawaongoza wanafanyeje kila kitu. Lakini kwa wewe ambao uko interested na ambao unajua unatamani kufuga kuku wa mwendokasi, kuna miongozo ambayo tunaitoa, na lakini pia ukiacha miongozo, wateja wote huwa tunawasimamia kwa ukaribu kabisa waweze kujua namna gani ya kuweza kufuga kuku wetu wa mwendokasi. Kwa hiyo ukifuga kuku wa mwendokasi hawafugi peke yako, unafuga pamoja na sisi. Huo ndio uzuri wa kufuga kuku wa mwendokasi kutoka Kuku Village. Kwa hiyo sasa zoezi tunaenda kufanya kwa kufuata sasa hivi ni zoezi la kuweka maji. Sasa inafuata ni kwenda kutilia glucose kwa ajili ya kuweka kwenye maji yetu, na tutatumia kapsi moja, kumaanisha kwamba kwenye maji itataka tutatumia kapsi moja. Kwa hiyo maana yake hizi hapa tika ni mbili, kwa hiyo naenda kutumia kapsi mbili. Tutachana kapsi ya kwanza, tunachana na ya pili.
Kisha tunakoroga. Tukikoroga tunamimina. Kumbuka haya maji ya uvuguvugu, tumechanganya maji ya uvuguvugu. Maji yetu haya hapa lita 6 zinatosha kabisa kwa ajili ya kuweza kuwapa vifaranga wetu. Kwa hiyo kinachofuata sasa hapa ni kufunga drinker. Drinker hizi hapo zimeshafungwa tayari. Zoezi sana linalofuata ni kuweka vikokoto. Pia vifaranga wasilowane, kwa sababu wanakuwa na kiu, wanakuwa na hamu ya kutaka kunywa maji, na pia wanakuwa hawajajua haya ni maji, kwa wanaweza kukuta na mzima mzima kwa sababu ya kiu kutaka kunywa maji. Kwa hiyo hivi hapa vinasaidia kwa kulinzia ile rabsha ya kuweza kuingia na kulowana. Tunavipanga kama ifuatavyo. Tunaacha kisehemu kidogo kidogo tu ambapo kifaranga anaweza akaingiza mdomo na kunywa. Sasa tunabeba trinka naenda kuwawekea vifaranga wetu. Kwa hiyo vifaranga wakija watakutana na kila kitu kipo ndani, watakutana na chakula kipo pamoja na maji, wao watachagua wale nini. Haya, drinka zetu hizi hapo tumeshaziweka. Sasa nao zoezi linaloenda kufuata ni kuwaleta vifaranga, kwa maana kwamba kuchanja hapo tunawaweka vifaranga wetu ili waweze kula na kunywa kwa ajili ya maisha kuweza kuanza. Karibu. Zoezi letu la kuchanja ndio linaendelea kwa vifaranga wetu. Haya, zoezi letu sasa la uchanjaji limeweza kukamilika. Tunaenda kuchukua vifaranga wetu, tunaenda kuweka kwenye brooder kwa ajili ya maisha kuanza sasa. Na zoezi linalofuata ni kuweka kama kwenye brooder kama nilivyokuambia, tunaweka kama ifuatavyo. Haya, sasa vifaranga wetu ndo hawa hapo, tumeshaweka kwenye brooder. Wala brooder imesheheni vizuri kabisa, na wao wapo wanakula na kunywa maji, ambapo tutaendelea kuwasimamia kwa ukaribu kabisa ili waendelee kunywa maji, waendelee kula, huku tuendelee kuwasaidia wale ambao hawana uwezo. Na zoezi hilo la kuwasaidia ni la muhimu sana, ili mwisho wa siku kila mmoja aweze kuwa na afya njema na aweze kuishi. Na ukiangalia kwa idadi ya vifaranga na drinker zinaonekana ni chache, kwa hiyo itabidi tuongeze drinker zingine kama 3 4 hivi ili ziweze kuwa distributed kote, vifaranga wote waweze kupata maji na kupata chakula vizuri kabisa. Hapa sasa ndo inaashiria mwisho wa video yetu ya episode 1 ya day 1 ya vifaranga wa mwendokasi katika ukuaji wao. Hadi wakati mwingine, chao.